Assalamu alaikum, habari zenu, karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo nimewaandalia upishi wa kutengeneza cupcakes kama hizo mnazoziona hapo. Cupcake hizi ni tamu na ni tamu sana. Ukitazama hii video mpaka mwisho, na wewe utaweza kutengeneza cupcake kama hizo ama zaidi ya hizo. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili nao wapate kujua, na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni tujifunze. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu wa cupcakes, utahitaji tray na hivyo vikaratasi vya kuwekea cupcakes zako. Na hapo nina vanilla, nitaweka kifuniko kimoja, nitaweka na arki ya ndizi pia nitaweka kijiko kimoja. Na hapo nina maziwa nitaweka kiasi, na hiyo hapo ni siagi, nimepima kikombe kimoja, kikombe kile cha 250 grams. Na hapo nina sukari nimeisaga pia ni kikombe kimoja, na nitatumia na mayai manne. Na huo hapo ni unga vikombe viwili na nusu, nimeeka na baking powder kijiko kimoja kikubwa, na nikauchekecha unga wangu. Na hiyo hapo ni mashini ambayo nitaitumia katika kupiga keki yangu, na hilo hapo ni bakuli nitakalolitumia. Kwanza kabisa tutaanza na kuweka siagi katika bakuli letu. Kisha utafuatilia na kuweka sukari yako uliyoisaga, ila sio lazima kama hautaki kuisaga. Na utaupiga mchanganyiko wako wa siagi na sukari mpaka uwe laini. Mchanganyiko wenyewe utabadilika mpaka utakuwa mweupe. Utaendelea kupiga mpaka uwe mchanganyiko wako uchanganyike vizuri. Na kama mnavyoona mchanganyiko wangu umeshakuwa mweupe na umechanganyika vizuri. Sasa nitatumia kichapio kwa kuweka mayai. Nitaeka yai moja baada ya moja mpaka nitakapomaliza mayai yote hayo. Na hilo ni yai la mwisho ninalolieka. Sasa hii utaendelea na kuweka arki yako ya ndizi kifuniko kimoja. Utafuatilia na kuweka na arki ya vanilla pia kifuniko kimoja. Na utauchanganya mchanganyiko wako vizuri. Kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kisha utafuatilia na kuweka unga wako. Utaweka unga kidogo kidogo ukiuchanganya vizuri. Utauchanganya polepole mpaka uchanganyike vizuri unga wako. Na utaendelea hivyo hivyo mpaka utakapomaliza unga wako wote. Na kama mnavyoona tumeshamaliza kuchanganya mchanganyiko wetu wa keki vizuri. Sasa hii tutafuatilia na kuweka maziwa yetu kiasi, na utauchanganya tena mchanganyiko wako vizuri. Utaupiga mpaka maziwa yachanganyikane vizuri na mchanganyiko huo wa keki.
Na tumeshamaliza kuchanganya mchanganyiko wetu na maziwa. Sasa hii tutaendelea na kujaza vikopo vyetu vya keki. Utaweka kijiko kimoja katika kila karatasi ya keki kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na utaendelea kujaza cupcake zote hizo mpaka utakapomaliza cupcake zako zote. Na kama mnavyoona tumeshamaliza kujaza vikopo vyetu vya cupcakes. Sasa hii tutaenda kuvioka cupcake zetu kwa muda wa dakika 25, samahani, na utasubiri mpaka ziive vizuri ndio uzitoe katika oven yako. Na uhakikishe umewasha oven yako kabla ya kuweka kutayarisha mchanganyiko wako. Na kama mnavyoona tumeshamaliza kupika cupcake zetu na zimetokea nzuri na ndani ni laini kama mnavyoona, keki inachambuka vizuri na imekuwa tamu na ni tamu sana. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, please please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili na wao wapate kujua, na kubofa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Asanteni na kwaherini.